Rafiki, habari za leo. Kwa mara nyingine tena ninakukaribisha katika darasa tuweze kujifunza pamoja, na siku ya leo nitakuwa nikifundisha namna ya kujizuia, kwamba unatakiwa ujizuie ili kuweza kufanikisha malengo yako. Ni lazima ujue kujizuia. Kuna vitu unatakiwa kuviacha ndipo uweze kufanikiwa ama kufikia katika standard na level ya maisha ambayo wewe mwenyewe umeilenga na unaitaka ama umeikusudia. Lakini kabla sijaendelea kufundisha, kama bado huja subscribe, ninakuomba usubscribe jamani, ni jambo jema tuweze kushirikiana kwa namna hiyo ili kusudi nitakapokuwa nikiweka masomo ya kufikia kirahisi. Lakini ukumbuke kukomenti kama una swali, ukumbuke kushare, ukumbuke vitu hivyo ni vya muhimu sana. Niseme kwamba mtu ambaye aidha ni mfanyabiashara ama ni mtu ambaye ana lengo la kufanikisha jambo fulani katika maisha yake, anatakiwa kuziongoza hisia zake kwa usahihi. Hatakiwi kuwa mtu wa tamaa zisizo na kiasi, kwa kuwa mwisho wake zinaweza kuondoa uaminifu wake. Sio kila kitu unaweza kukifanya. Lazima ujizuie vitu vingine hata kama vina faida, kwa maana mshika mawili moja humponyoka. Ndio maana tunaweza mtu akajikuta leo anafanya biashara fulani, kesho anafanya biashara nyingine. Leo anauza dawa, kesho anauza vitu vya samani, kesho kutwa anauza nguo, mtondogoo, ameingia kwenye kilimo. Mtu ukiona anatangatanga, ujue huyu mtu kakosa kwao. Uwe na kwako, uwe na maamuzi ya kufanya kitu fulani ambacho we ulishaamua kukifanya kwamba hiki ndicho kinakufanikisha. Usiwe ni mtu ambaye unaongozwa na hisia zako, ama unaongozwa na naona fulani amefanya biashara fulani, kwa ngoja niache, nimeona fulani amefanya kitu fulani, ngoja niache hiki nifanye kile. Hapana, ni lazima ujue namna ya kujizuia. Lakini pia kwenye matumizi yako ya kawaida ni lazima ujizuie baadhi ya vitu. Usiwe mtu ambaye unapenda kutumia sana fedha. Usiwe mtu ambaye unapenda expenditures, kila wakati una spendings zinakuwa kubwa. Ujue hata kama unajua watu wanalalamika sana, sijui mshahara hautoshi, lakini huo mshahara ambao hautoshi, unasema hautoshi, unaweza ukawa na njia mbadala za kufanya uongezeke zaidi, ukatengeneza vitu vingine nje ya mshahara wako huo mdogo ambao unasema hautoshi. Hata kama ni 200,000, hata kama ni 150,000 kwa mwezi, unaweza ukafanya spendings kidogo ili uweze kuongeza kipato zaidi. Lakini kwa sababu spendings ulizonazo zinazidi mshahara wako, huwezi ukafanikiwa. Mshahara wako 1,000,000, lakini spendings zako za mwezi zinazidi 1,000,000, utaishia kuwa na madeni. Kwani lazima ujizuie baadhi ya vitu, uache kuvifanya, ndipo uweze kufanikisha kile ambacho wewe mwenyewe umekilenga. Maisha yote ya kawaida tulionayo katika nchi ya Tanzania, katika bara la Afrika na ulimwengu kwa ujumla, ni lazima kujizuia baadhi ya vitu. Kuna vitu sio level yako, achana navyo. Kuna matumizi sio level yako, achana nayo. Kuna nguo sio level yako, achana nayo. Kwa hiyo ni lazima kuacha baadhi ya vitu. Kwa sababu mfano unafanya biashara lakini umekuwa ni mtu ambaye unashindwa kujizuia, unataka ufanye kila biashara. Kwa vyote vile utawapoteza wateja walio wengi, kwa sababu watashindwa kukuelewa wewe uko kwenye biashara ya kategori gani. Ni lazima uwe na kategori maalum ambayo unahusika nayo. Simaanishi kwamba huwezi ukawa na biashara tofauti tofauti au huwezi ukawa na vitu tofauti tofauti unavyovifanya kwa ajili ya kupata riziki na kuongeza standard ya maisha yako. Ni kweli unaweza ukawa navyo, lakini unapokuwa na vitu vingi ni lazima uhakikishe issue ya management kwamba you are fit. Kuna watu ambao wanafanya wanasimamia vile vitu. Kama hauna management nzuri, ni lazima ujizuie kufanya baadhi ya vitu, kwa sababu ili uweze kufanikiwa kibiashara ni lazima cha kwanza ujue issue ya masoko. Uelewe, nataka kufanya biashara fulani, lakini soko lipo, hilo soko nitalipata kwa namna gani? Ni lazima ujue kuyasoma mazingira. Kweli haya mazingira yako supportive kwangu mimi kufanya biashara fulani? Ni lazima ujue issue ya walaji. Walaji nilionao ni walaji wa kipato gani? Sio naongozwa tu na hisia na akili zako, unachukua fedha zote unaenda kununua bidhaa fulani ambayo wakati mwingine haiuziki kwenye eneo hilo. Lakini kwa sababu gani? Umeona fulani alifanya akafanikiwa. Ulishakaa kupeleleza yeye aliuzia pale pale ama zile bidhaa alizihamisha kuzipeleka katika eneo jingine na ndipo akaweza kuuza. Ni lazima ufanye utafiti toshelevu kwa habari ya masoko na mwenendo mzima wa biashara yako katika eneo teule. Zingatia sana hali yako ya uvumilivu.
Unataka kufanya kitu fulani kwenye maeneo fulani, una uwezo wa kuvumilia? Kwa sababu mara nyingi unapoanzisha biashara mwanzoni huwa haileti faida, ila inawezekana inaingiza hasara ndogo ama inaleta faida ndogo, lakini sio supernormal profit, ni faida ile ya kawaida. Kwa nini watu wengi wameshindwa kuongezeka kwenye vipato vyao? Mtu unakuta anafanya biashara mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, mwaka wa tatu, mwaka wa nne, miaka yote biashara yake iko pale pale na iko vile vile. Cha kwanza, wana tabia za kuiga, ndio maana wanashindwa kujizuia. Anaangalia mbona fulani amefanya kitu fulani amefanikiwa, kwa hiyo anamuiga mtu yule yule, anaiga mwenendo wake, anaiga mafanikio yake, hajiangalii yeye kama yeye. Ndio maana anashindwa kujizuia. Kila kipato anachokipata anaiga maisha ya mtu fulani, mbona fulani anavaa hivi, mbona fulani anakula hivi, na mimi nataka nile hivyo hivyo, na mimi nataka nivae hivyo hivyo, nataka nitumie hivyo hivyo. Kwa mwisho na mwisho anashindwa kujizuia kwa ajili ya kuongeza kipato chake. Kitu kingine, maisha ya kushindana, tabia ya kushindana na watu wengine. Kuna watu wanashindana nao. Angalia unayeshindana naye ana kipato cha kiasi gani, unayeshindana naye ana mtaji kiasi gani, na wewe una mtaji kiasi gani. Unashindana naye kuvaa, unashindana naye kula, ana mshahara kiasi gani unayeshindana naye. Kitu kingine kinachopelekea watu wanashindwa kujizuia ni kuto kuridhika na kile walichonacho. Watu hawana tabia ya kuridhika. Ana nguo 10 lakini bado hajaridhika na zile alizonazo, anataka kuongeza na nyingine. Kila fashion inayoingia anataka iwe ya kwake, anataka aimiliki. Kitu kingine ni kwamba watu wengi wanapenda starehe. Siku zote kanuni ya fedha nzuri ni kwamba hela yoyote ambayo haijaingia kwenye uwekezaji, hiyo fedha inapotumika kwenye hali ya kawaida haiwezi kurudi. Nimetumia shilingi 5,000 nimenunua nguo kwa ajili yangu mimi mwenyewe kuvaa, sio kama nimenunua kwa ajili ya kuuza. Hiyo 5,000 haitakaa irudi hata siku moja. Nimetumia 500,000 kununua simu, hizo 500,000 hazitarudi, isipokuwa kama nimenunua simu 500,000 niende kuiuza 600,000 ama 520,000, hizo hela zitarudi na nitapata faida. Watu wengi wanaendekeza starehe, spendings ni nyingi sana. Kitu anacho nyumbani lakini anataka anunue na kingine kama kile chenye rangi tofauti, anaendelea tu kuspend. Kitu cha mwisho kabisa, watu hawapendi kuandika takwimu zao za fedha kwa habari ya mapato na matumizi. Ni kwamba kila kitu anachokiona ananunua tu, kila anachokiona ananunua tu, ili hali anaona pesa anayo mkononi, anaona pesa anayo mfukoni, anaona pesa ipo nyumbani ndani. Kwa kila kitakachopita wanatangaza, anataka anunue, anataka achukue. Huyo mtu ana tabia ya kukaa chini kuratibu mambo yake kwa kuandika. Uwe na tabia ya kukaa chini kuratibu, andika, ninatumia shilingi ngapi kwa siku, kununua nini na nini. Sio kila kitu unanunua, kwa sababu kisha kuwa na pesa. Niliwahi kufundisha siku moja nikasema kwamba unapokuwa na fedha mkononi, hiyo sio fedha ila ni matumizi. Fedha ambayo ni fedha ni ile ambayo iko kwenye circulation, iko kwenye mzunguko wa fedha, hiyo ndiyo fedha. Lakini ulionayo mkononi, hiyo sio fedha, ni matumizi. Ni mpaka unapoitafutia structure kwamba unaweza ukaiwekeza pale. Ndio maana watu wengi wanapenda masuala ya bonds and treasury. Watu wanapenda sana kununua viwanja, kununua mashamba, kwa sababu vile vitu will last longer. Ni vitu ambavyo thamani yake inapanda zaidi, lakini kile ambacho uko nacho mkononi, haya ni matumizi. Kwa hiyo jifunze kujizuia, jitahidi kujizuia baadhi ya vitu, baadhi ya matumizi, baadhi ya mambo ambayo siyo ya lazima. Chakula ni cha lazima, lakini chakula cha aina fulani sio cha lazima. Ndio maana tuna tofauti kati ya needs and wants. Tunajua binadamu ili aweze kuendelea kuishi anahitaji kuwa na chakula, anahitaji kuwa na malazi, apate mahali pa kulala, anahitaji kuwa na nguo avae, lakini sio kwamba awe na nguo 100, sio kwamba lazima ale nyama kila siku, sio kwamba ndio tunajua anahitaji chakula, lakini sio nyama kila siku. Ni chakula any quality anaweza akala. Kwa jifunze kujizuia. Lakini umekuwa ni mtu wa nyama kila siku, nyama kila siku, mayai kila siku, chips kila siku, huwezi ukaendelea kwa staili hiyo. Labda kama una mtaji wa bilioni 5 utaendelea. Ni lazima ujifunze kujizuia baadhi ya vitu, hata kama ulikuwa unaona ni vya lazima, jizuie, ndipo unaweza kufanikiwa. Ninakushukuru kwa kuwa pamoja nami kujifunza somo ile ambalo linafundisha kujizuia baadhi ya vitu ili uweze kufanikisha vitu vingine. Asante na kutakia usikivu mwema na utendaji mwema.
Endelea kuwa pamoja nami, ni mwalimu wako wa kila siku ambaye ninafundisha vitu vizuri, Mwalimu Kalumuna Faustine. Asante.